Na mtazamaji, endapo ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, na tukiendelea kukupatia habari mbalimbali hususan zinazokuwa zikijiri kila wakati. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amejiuzulu nafasi yake hiyo baada ya kuitumikia kwa takribani miaka miwili na nusu. Taarifa iliyotolewa na chama hicho jioni ya leo inaeleza Chongolo aliwasilisha barua ya kujiuzulu kwa mwenyekiti wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika kikao cha kawaida cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kilichofanyika jijini Dar es Salaam hii leo, Rais Samia amethibitisha kupokea barua ya kujiuzulu kwake na ameridhia ombi hilo. Chongolo aliteuliwa katika nafasi hiyo mwezi Aprili mwaka 2021 akimrithi Daktari Bashiru Ali Kakulwa. Chongolo ni miongoni mwa makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM waliohudumu kwa muda mfupi. Katibu mkuu aliyehudumu kwa muda mfupi zaidi ni Wilson Mkama ambaye alidumu kwa nafasi hiyo kwa mwaka mmoja na miezi 7 kati ya Aprili mwaka 2011 na Novemba mwaka 2012. Awali taarifa za Chongolo zilisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii bila kuthibitishwa wakati huo, zikieleza ameandika barua kwenda kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan akitaka kujiuzuru nafasi hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like, share na hapo utakuwa kwanza kupata habari kemkem. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.